Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi na kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaona nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mabingwa wa ngao ya jamii, katika mtanange ambao ulienda kupigwa kwa siku ya jana, uliweza kushuhudia klabu mbili kubwa Tanzania zikiweza kuisimamisha nchi Afrika Mashariki, pengine na kati, kuweza kushuhudia dabi ya Kariakoo ambayo ilikwenda kupigwa kule Mkwakwani jijini Tanga, ukiweza kushuhudia Simba Sport Club wakimlazimisha Yanga kwenda mpaka hatua ya matuta, ambapo Simba Sport Club akaenda kuibuka kidedea baada ya golikipa wake Ali Salim kuweza kutoa penati tatu za klabu ya Young African na Yanga kuweza kuambulia moja na Simba kuweza kufunga penati tatu. Hivyo basi sasa kuna matukio ambayo yaliweza kujitokeza katika mtanange huo. Unafahamu kwamba wanapokutana vigogo wawili hapakosagi shughuli ya namna yoyote ya kuongelea kwa sababu ya matukio ambayo huwa yanatokea katika mchezo huo. Tukio la kwanza ni mwamuzi kuonesha kwamba kushindwa kuweza kutuliza pressure ya mchezo ni kutokana na makosa ambayo yalikuwa akiweza kutendeka, na ni makosa ambayo yalikuwa akiweza kustahili adhabu. Tukio la kwanza ni la Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na beki wake Ibrahim Bacca walipoweza kushika mpira katika eneo la ulinzi, yanazungumzia eneo la box, ambapo Simba Sport Club walistahili kuweza kupewa penati, ambapo mwamuzi akapeta tu bila kuweza kutizama kwamba ni nini ambacho kimejiri katika eneo hilo, na kile ambacho kimeonekana ilikuwa ni dhahiri shahiri kabisa, kwa sababu mwamuzi alikuwa amelitizama tukio, kwa hiyo akaa kama vile ameweza kulipuuzia vile. Sasa tukio lingine ni tukio la Khalid Aucho alipoenda kugongana na Kibu Dennis katika eneo pia ilikuwa eneo la box, ambapo kwa picha za marejeo, yani tukiweza kuzungumzia wakati wa tukio linatokea, kwa faida ya watu ambao walikuwa wakitazama mpira kupitia television, wenyewe waliweza kuona kabisa Khalid Aucho akwenda kucheza mpira, bali alienda kucheza mguu wa Kibu Dennis, ambapo kiutaratibu kama kungekuwa na VAR, video referee assistance, ingeweza kumsaidia mwamuzi akuweza kutoa maamuzi yao, lakini mwamuzi akaweza kusema kwamba ile ilikuwa ni goal kick na mpira upigwe kuelekea katika lango la Simba Sport Club. Tukio lingine ni upande wa klabu ya Young African ambapo Zito Kapela Morocco aliweza kufunga goli, lakini mwamuzi akaweza kulikataa akasema kwamba goli hilo ni offside, na ukienda kutizama kwenye picha za marejeo zinakwambia kabisa Zito Kapela Morocco alikuwa kwenye upande wa kuotea. Lakini tukio jingine ni tukio la Clement Mzize pindi alipokuwa akielekea kufunga, mwamuzi akasema kwamba yuko offside, lakini ukitizama picha za marejeo Clement Mzize hakuwa sehemu ya kuotea, bali alikuwa iko sehemu sahihi, hivyo basi angepata nafasi ya kufunga, huenda angeisaidia timu yake kuweza kuondoka na ushindi katika mtanange huo. Kwa hiyo matukio ni mengi ambayo ameweza kujitokeza, lakini yote mpira umekwenda kumalizika na sasa tusubiri taarifa rasmi kwa klabu ya Young African. Je, kupoteza kwao mbele ya mtani wao, je, itakuwa ni kibarua kizito? Nyasi kuchimbika kwa kocha Gaeli, kwa Gamondi ambaye ni kocha mpya na ni kocha ambaye amekuja hana hata mechi 5. Je, Yanga wataweza kufanya maamuzi ya kuendelea naye au maamuzi ya kumwacha? Tusubiri kuweza kusikia na nitakuletea taarifa rasmi kuhusiana na Skudu Makudubela. Hajaonekana, walisema yuko vizuri, ameweza kupona. Je, Skudu atakaa nje kwa muda gani?